Tumechagua eneo la usalama barabarani kwa sababu tunajua kwamba ni eneo ambalo limekuwa kwanza likiathiri maisha ya watu wengi. Tukizitazama takwimu zinazotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, lakini vile vile pia ikishirikiana na Jeshi la Polisi, inatuonyesha kwa kiwango gani watu wengi hufa kwa mwaka kutokana na ajali za barabarani, lakini tuna watu wengi ambao huachwa vilema kutokana na ajali za barabarani. Lakini pia ukitazama ni mashirika machache sana ambayo yameamua kugusa eneo hili la usalama barabarani. Mashirika mengi ambayo tuko nayo yako katika maeneo tofauti ya katika human rights, katika haki za watoto, haki ambayo ni maeneo pia sensitive, lakini tumeneglect, tumeacha ili eneo ambalo linachukua maisha ya watu wengi. Kwa hiyo sisi kama PESACO tuliamua kwamba ni eneo miongoni mwa maeneo ya muhimu ambayo tunaweza tukayagusa ili tuweze kugusa maisha ya watu, tukazidisha elimu sisi kama, kwa sababu pia tuna ile notion kwamba imezoeleka kwamba usalama barabarani, mtu akikuona unafundisha unatoa elimu ya usalama barabarani anakuuliza kama ni polisi. Kwa hiyo imezoeleka kwamba hii ni kazi ya polisi. Sisi kama PESACO tunasema hapana, kuachia maisha ya watu ambayo yanaguswa katika nyanja ya usalama barabarani, hatuwezi tukawaachia polisi wenyewe, hatuwezi tukaiachia serikali yenyewe. Ni lazima sisi kama jamii, watu katika jamii, watu wa kawaida ambao hatuna vyeo vyovyote serikalini wala hatuhusiki na jeshi la polisi, tukaamua tukaintervene, tukahusika katika kufikisha hii elimu kwa wahusika, kwa watumiaji wa barabara, kwa makundi yote ya watumia barabara, ili tuhakikishe kwamba tunalinda maisha ya Watanzania, kwa sababu Tanzania ni yetu, ni yetu sote. Kwa hiyo tulichagua eneo la usalama barabarani kwa kuona sensitivity ya eneo hili, kwa kuona uchache wa tuseme mashirika na wafundishaji katika eneo hili, kwa sababu ni eneo ambayo imeachiwa serikali pekee, na sisi hatuwezi tukakubali kama miongoni mwa watu katika jamii kwamba hatuwezi tukakubali eneo hili likaachwa kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo kama nimetangulia kusema kwamba tuna maisha ya watu wengi ambayo yanapotea, lakini vile vile tuna watu ambao wanaachwa vilema kutokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo PESACO tumeona tufanye intervention katika eneo hili kuhakikisha elimu stahiki ya matumizi ya barabara inafika kwa wahusika ili tuweze kupunguza ajali za barabarani. Tembelea pesaco.org kujua zaidi kuhusu PESACO, lakini vile vile kupata elimu katika maeneo ambayo sisi tunahusika nayo.